Yes bana, hii inaweza ikakushangaza kidogo, lakini pia ni hali halisi kabisa kutokea nchi za wenzetu, unajua yes, lakini pia ingekuwa katika nchi za kwetu hapa, so as kama ingekuwa imekushangaza sana, lakini pia hizi ndo zile story ambazo tunaziita bizarre story, yani story fulani hivi za kushangaza kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anyway, unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wapafanya kulibonyeza hilo neno, and then atokea alama ya kengele, nayo pia unaibonyeza. Yani wewe ukifanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo upo duniani. Kwa story kama hizi za kushangaza shangaza, sio unaona kusogezea tu ndani ya tinga lako la kijanja kabisa ila hapa. Lakini pia kama utakuwa na wish na marafiki, ndugu jamaa na wengine wote wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Point ya msingi, hebu waambie wabonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then natokea alama ya kengele, nayo pia wanaibonyeza. Yani wakifanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. One more time, 15 ya mwezi wa 5 2019. Yes, niko na story ambayo inaweza ikakushangaza kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Iko hivi. Yes bwana, story yenyewe iko hivi. Inaripotiwa kuwa zaidi ya kondoo 12 wameandikishwa katika shule ya msingi nchini Ufaransa kama wanafunzi baada ya hofu kuwa shule hiyo inaweza kufungwa kwa kukosa walimu. Can you imagine kwamba kondoo anaenda kuandikishwa shuleni? Yaani iko hivi, si nirudie tu kukupa taarifa. Iko hivi, inaripotiwa kuwa zaidi ya kondoo 12, yaani kondoo wanyama kabisa ambao wewe unawafahamu kwamba wameandikishwa katika shule ya msingi nchini Ufaransa kama wanafunzi baada ya hofu kuwa shule hiyo inaweza kufungwa kwa kukosa walimu. Can you imagine? Hizi ndo zile story ambazo tunaziita bizarre story, story fulani hivi za kushangaza ulimwengu. Unajua, yes, hii ni story ambayo inashangaza kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yaani kondoo mnyama ambaye sisi kwa huku kondoo huyo tunamtumia kama kitoweo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So as kwa wenzetu kule Ufaransa, hawa kondoo wanawapeleka shuleni na kwenda kuwaandikisha. Yaani anapeleka shule kabisa, anaenda kuandikishwa kama mwanafunzi kweli. Yes, lakini pia unaambiwa takriban kondoo 50 waliletwa katika shule hiyo na mkulima mmoja nchini humo mapema mwezi huu, na 15 kati yao walisajiliwa baada ya kuonyesha vyeti vya kuzaliwa. Can you imagine? Yaani kati ya kondoo 50, 15 ndio ambao walisajiliwa baada ya kuonyesha vyeti vya kuzaliwa. Lakini pia unaambiwa hatua hii ilichukuliwa baada ya shule ya Jules Ferry iliyopo kwenye kijiji cha Clets and Beledon, kijiji cha watu chini ya 4,000 kuripotiwa kuwa madarasa yake 11 ingefungwa baada ya idadi ya wanafunzi kushuka kutoka 266 hadi 261. Can you imagine? Yani kondoo mnyama kabisa anaenda kuandikishwa shule kama binadamu wa kawaida. Can you imagine? Hizi ndo zile ambazo tunaziita bizarre story, story fulani hivi za kushangaza ulimwengu. Yani hii ni moja kati ya story ambayo inaweza ikakushangaza, lakini ndo hali halisi kabisa katika miji ya wenzetu ama nchi za wenzetu. Hii ni story ya kimataifa kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ambako inatokea kule Ufaransa kabisa. Yes, pointi ya msingi, hebu endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako ipendwa. Chochote kitu ambacho kitakuwa kina happen, sisi tutakuwa tunakusogezea tu ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuupdate, tukupe story zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, na hizi bizarre story pia sisi tunakuwa tunakusogezea tu ndani ya chaneli yako pendwa, ili uweze kupata vile vitu vingi vizuri ambavyo uweze kuvipata mahala popote pale, na hata kama ukivipata, lakini pia uweze kupata katika ule mpangilio ambao sisi tumeupanga. Yes, mimi sikuchoshe sana. Right now, let me sign out next time. Bye bye.